Speed na juhudi zetu za upambanaji zinategemeana sana na watu ambao wanatutegemea au watu ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo hata leo ukikutana na mtu anapambana sana kutafuta riziki zake, kutafuta maisha yake, basi usiwe sehemu ya kumkatisha tamaa au usiwe sehemu ya kumvunja moyo, kwa sababu ukifanya hivyo pengine unaweza ukawavunja moyo wengi zaidi ambao wanaendelea kumtegemea na kusitisha ndoto za watu wengi sana ambao wanaendelea kumtegemea. Hilo nimekuwa nikilizungumza na ninalizungumza tena kuhakikisha kwamba kila mmoja awe na uhuru na ajiamini, ajue kabisa kile anachokifanya ni sahihi, kwa sababu wanaomtegemea wanapata mahitaji yako kupitia kile ambacho yeye anakipata kama kidogo kukiwasilisha kwao. Basi hapa nimekuwekea nyumba ya vyumba vinne vya kulala. Nimeanza na slogan hii nikimaanisha kwamba wewe ambaye una familia kubwa, basi unaweza ukatengeneza nyumba kama hii hapa na bado watu wako wakapata makazi ya kutosha na makazi mazuri, kila kitu kikawa katika mpangilio wake. Jengo hili lina vyumba vinne vya kulala. Kati ya vyumba hivyo vyumba viwili ni self, ndio kwa maana kwamba vyumba hivi vina choo ndani. Vyumba viwili ni single single kwa maana ni vyumba vya kawaida, lakini kuna sebule, jiko pamoja na store. Ikiwa jengo hili hapa linachukua upana wa mita 11.8 na urefu wa mita 11.1. Kwa hiyo kiwanja chenye urefu na upana wa mita 15 kwa 15, hili jengo linakaa vizuri bila shida wala matatizo wala makando kando ya aina yote pale. Juu jengo hili linakaa jumla ya idadi ya bati 85 za futi 10, lakini pia jengo hili hapa linakaa na mbao za kenchi 200, vile vile tofali za blocks ni 3000. Sawa, tofali za blocks ni 3000. Mpangilio ni very superb na kila kitu kiko vizuri kama ambavyo unaweza kuona hapa. Na ikitokea mtu ndio mara ya kwanza anaingia kwenye hii nyumba, bado itakuwa ni ngumu kuweza kujua mpangilio wa hili jengo uko vipi, kwa maana kwamba nani anatoka wapi na nani anaenda wapi. Hii huwa inaleta usalama zaidi kwenye jengo, kwa sababu kama itatokea mtu ataweza kulielewa jengo lako, kwa maana kwamba pale atakapoingia basi ajue chumba hichi kiko wapi, chumba hichi kiko wapi. Hii huwa inaweka usalama unakuwa mdogo sana kwenye jengo, kwa sababu kama mtu ataadhimia kufanya jambo baya ataweza kulifanya kwa wakati. Sasa kama ikiwa itakuwa ni ngumu yeye kuweza kuelewa, basi ubaya atakaokuwa amepanga kufanya, basi lazima uchukue muda kidogo kusubiria yeye aweze kuisoma jengo lako. Kwa hiyo sometimes ikakuokoa pia na ikakufanya wewe uweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukajitoa katika balaa hilo hapo, sawa. Na material mengine huwa hatutaji kwa sababu almost material huwa yanatofautiana sana kulingana na mazingira ya ujenzi site. Kwa mfano, details zitakazotumika kuandaa msingi zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Sasa hilo nalo pia unatakiwa kulitazama na kulijua pia kiundani, kwa sababu kama usipojua hilo unaweza ukajikuta unaingia mkenge. Unaulizia kwamba jengo hili litachukua kiasi gani mpaka kukamilika, kiasi kwamba katika uhalisia huwa ni makosa, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Ili isipokuwa details zinazotakiwa kuzipata ni idadi ya tofali zinazotumika kwenye ujenzi wa boma kama ambavyo tunaweza kutajia hapo awali, bati na mbao za kenchi, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo vinategemeana sana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani husika. Vitu vingine vyote huwa vinakuwa vinatofautiana kulingana na mazingira ya ujenzi kama ambavyo unaweza kutajia, kwa sababu unaweza kuuliza hata pia aina idadi ya simenti zitakazotumika kuna ujenzi wa hili jengo. Jibu lake ni kwamba simenti zitakuwa nyingi au ndogo kulingana na either, ya kwanza ni mazingira ya eneo husika kwa maana ya hali ya hewa, lakini pili ni mchanga utakaotumika wakati wa ujenzi utakuwa ni mchanga wa aina gani, kwa sababu mchanga nao utakuja kutoa majibu ratio ya simenti itakuwa kwa kiasi gani, ili kuhakikisha kwamba una maintain ubora wa jengo. Kwa hiyo vitu ni vingi sana kuna ujenzi, na kama itatokea umeandaa tofali, bati na mbao kwa asilimia kubwa, basi utakuwa umeandaa material yale ambayo yangekugharimu gharama kubwa sana, kwa sababu vitu vingine vyote unaweza ukavinunua vidogo vidogo, ukavinunua taratibu taratibu, ukavinunua kwa udogo wake, and then ukawa unaendelea taratibu taratibu, mwisho wa siku ukajikuta unatengeneza kikubwa. Lakini kwa hivi ambavyo nimekutajia ni vitu ambavyo vinahitajika kununuliwa vyote au vinunue kwa installment, lakini lazima vitakugharimu pesa kubwa sana. Hii ni ramani ya vyumba vinne kama nilivyoweza kuambia, vyumba viwili ni self, na hapa ninakuonyesha picha za muonekano wa jengo hili hapa katika namna ya 3D, picha za angavu kabisa uweze kuona kama utalikamilisha wakati umelijenga basi litakuwa lina muonekano upi. Nikwambie tu kwamba kama umekutana na channel hii hapa, basi hakikisha unaifollow kokote kule ambako umeiona, lakini kwa wazi kabisa nikwambie tu kwamba Makazi Mpanda sasa tuko Facebook, tuko Instagram, mitandao yote ya kijamii tunapatikana huko, TikTok tupo, Twitter tupo. Kwa hiyo hakikisha unafollow channel hii huko kote ambako unapatikana, kushow support na kushow love pia. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Endeleeni kuenjoy kwa kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa katika kila upande. Hii ni Makazi Mpanda, karibuni sana.
Tunakula raha za misomisondo, tunakula raha za misomisondo.
Raha za misomisondo.
Pigaje hapo?